Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, Simba Sports Club wana mwalimu mpya kama alivyosema Ahmed Ally kwamba uwepo wake tu, jinsi ambavyo amekaa na timu kwa muda mfupi, naonyesha kuna kitu ambacho kipya kabisa ambacho kinaweza kikawa favorite na kikafanya timu ifanye mazuri. Tuanzie hapo hapo. Je, mwalimu mpya, wachezaji wale wale, lakini upiganiaji namba inaweza ikawa ni chachu ya kwenda kupata matokeo kwa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, ama mambo yatabaki kuwa vile vile tu.
Lakini kama mwalimu ama kocha, head kocha wa klabu ya Simba, alichokifanya ni kwamba zile mbinu ambazo zilikuwa tayari zimeshaanza kutengenezwa na Daniel Cadena sambamba na Sulemani Matola, maana yake ni kwamba yeye kama kocha mkuu amekuja kuziongezea. Sasa ukisema kwamba uende ukatengeneze mbinu mpya, maana yake utaanza kuwapoteza, kwa sababu sasa hivi sidhani kama mwalimu ana muda wa kwenda kutengeneza kikosi kuelekea katika michezo husika. Badala yake unatengeneza tu kikosi, kwa sababu lazima kwanza unapokabidhiwa timu kama hii ambayo tayari mpaka sasa hivi ipo kwenye mtafaruko, yani hakuna mawasiliano. Lazima uwe na plani na plani za muda mrefu, lakini pia lazima uwe na plani za muda mfupi. Hasa hivi huyu kocha nje ya kuwa na plani za muda mrefu, maana yake atakuwa anatengeneza plani za muda mfupi, kama ambavyo umemsikia Ahmed Ally amesema kwamba ameongezea kitu, yani kuna kitu ambacho amekiongezea ndani ya klabu ya Simba. Ni kwamba Simba ni ile ile, lakini sasa hivi eneo la Simba la kuweza kulifanyia kazi kocha kama kocha, maana yake ni kuweza kuwatengenezea morali wachezaji husika wa klabu ya Simba, ili ile morali ya kwanza iweze kurudi, fight spirit ile ambayo ya kipindi cha kwanza sasa hivi haipo. Maana yake sasa kocha ataanza kutengeneza morali kwa wachezaji, fight spirit kwa wachezaji, lakini pia ushirikiano na namba shindani. Na yeye tu kipindi kile anatua hapa alisema kwamba mimi mtu yote ambaye ataweza kufanya kazi vizuri katika uwanja wa mazoezi ndiye ambaye ataweza kumpanga. Kwa hiyo kama kauli za kocha, maana yake ni kwamba kuna wale ambao walikuwa tayari wameshajizoea kwamba mimi bana nimeshazoeleka, namba yangu ni ile ile, kama ni 5 ni ile ile. Hasa unapopata mwalimu kama huyu, maana yake inategemea sana juhudi za mchezaji mmoja mmoja ndizo ambazo zinakufanya uweze kupata namba mbele ya mwalimu kama huyu Benchika. Lakini amekuja muda mchache, tunafanyaje kwenda kupata matokeo katika mchezo unaokuja Jwaneng Galaxy? Ikumbuke mara ya mwisho Simba na Jwaneng Galaxy, Simba alikufa 3-1 pale kwa Mkapa, 3-1 dakika za mwishoni kabisa. Jwaneng Galaxy wakafanya maajabu, wakaiduaza Tanzania msimu wa 2021, Simba akabakia, alafu Jwaneng Galaxy akaenda katika hatua ya makundi
Tunaingia kwa staili gani sasa? Tayari tuko kwenye ardhi ya Jwaneng Galaxy. Tayari tuna mechi mkononi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambaye ametoka kushinda dhidi ya Wydad, game ambayo ilikuwa ni ngumu, ameshinda ugenini na ashawahi kutufunga huyu. Sasa tunafanyaje? Timu imevuja sana, inaonekana kuvuja sana. Plani ya kwanza ya Cadena ilikuwa ni siku hivi ilikuwa kujilinda, sijui kuchezaje huko.
kujilinda. Plani ya kwanza katika mchezo wa kwanza wa Kadena ilikuwa ni kwamba tunaenda kujilinda, lakini muda wote tunapojilinda tunaenda kushambulia.
Kwa sababu Cadena kaanza na kujilinda.
Lakini unawezaje kushambulia na asili ya viungo ambao hawajazoea kucheza katika mazingira hayo?
Tunashambuliaje? Shemalon ndo namtegemea ashambulie.
Shemaron namba 6, halafu nambari 10 unacheza na Fabrice Ngoma.
Ngoma.
Fabrice Ngoma ambaye kiasili hawezi kucheza nambari 10, anacheza nambari 8.
Sawa, sasa akajilinde kwa sababu ana pointi moja mkononi. Akalinde dhidi ya Jwaneng Galaxy, Jwaneng Galaxy ambao na yenyewe hivyo hivyo, yenyewe inajilindaga muda wote. Yaani inapiga mpira mirefu tu, hao wanakupigia counter tu. Masaa hata kama wako kwao. Ajilinde, asubirie counter kwa sababu akipiga counter naye apige counter, ama tukafunguka tumnyoshe mapema ili kusudi tukishamnyosha achanganyikiwe.
Sidhani kama ataenda na option ya kwenda kucheza mpira mzuri, hapana. Badala yake utaenda kutengeneza plani za how to win. Unawezaje kupata matokeo mbele ya Jwaneng Galaxy? Na ukija ukiangalia Jwaneng Galaxy kama ambavyo amesema kwamba ni timu ambayo kwanza wanatumia mfumo wa kuweza kujilinda, alafu wanatumia mipira mirefu, na ndicho ambacho hata mchezo wa hata ule 2021 kipindi Simba anamtoa walitumia vile vile, walimwacha Simba acheze mpira wote dakika zote, afu wao wakatumia makosa ya upande wa Simba kwamba anakuja kushambulia, tukimpokonya kuna watu ambao hawana kasi, na ndicho ambacho kiweza kuwagharimu kwa upande wa klabu ya Simba. Jwaneng Galaxy Sio kwamba ni timu ambayo inacheza vizuri, hapana, lakini ni timu ambayo inayocheza kimkakati zaidi. Na kuja ukiangalia falsafa yao ni hivyo hivyo, kwa sababu wanatumia mfumo wa 4-3-3. Maana yake ni kwamba wanapoenda kushambulia wanakuwa mbele watu watatu, lakini timu ambapo inapopoteza mpira maana yake anabakia mtu nyuma mmoja, halafu pale katikati kunakuwa na watu viungo watano ambao wanawakaba. Simba nao kuja kiangalia mfumo wao ni kama vile vile anatumia mfumo wa 4 4 4 2 3 1. Simba akijilipua kinachotokea ni kuweza kufungwa, kwa sababu Simba anashinda, lakini mara zote ambazo anazoshinda kuja ukiangalia magoli ambayo anafungwa Simba aina ni ile ile kwamba mwenda kushambulia wenzako wanapiga counter then wanakuja kufunga. Sasa huo ni mfumo mbaya wa kwenda kujiachia. Bora uingie na mfumo wa kujilinda, alafu pia wakati huo huo utumie mashambulizi ambayo yanakushtukiza.